Binafsi unamiliki majini? Na unamiliki majini wa namna gani?
Mimi nina nguvu ya kuwaamrisha majini ninachotaka wafanye.
Unamiliki majini?
Kumiliki si ndio kuamrisha? Kumiliki manake na wafuga. Mimi si wafugi, ila na uwezo wa kumuita jini akafanya ninachotaka, maisha kaendelea. Naweza.
Na unamuita kwenye wakati gani? Halali au alamu? Na alamu ni zipi? Na njia za halali ambazo Mungu zinampendeza ni zipi?
Nataka nitoe mifano kwanza kabla ya kusema halali na haramu. Unajua katika dunia hii kuna vitu huwezi kuvifanya mpaka nguvu ya jini itumike kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, hakuna mchawi anaweza kuloga bila kumtumia jini. Wala hakuna mchawi anaweza kuingia nyumbani kwa mtu kwenda kuwanga bila kumtumia jini. Wala hakuna mchawi anaweza kufanya akulishe chakula usiku bila kumtumia jini. Wala hakuna mchawi anaweza kukufanyisha kazi usiku bila kumtumia jini. Hiyo moja. Lakini la pili, majini wanatumika kufanya vitu vingi vya kimaendeleo. Mimi nataka nikupe mifano hai leo unielewe. Wachina wanajenga madaraja.
Ndio.
Wajapani, wa Korea na mataifa mengine wanajenga madaraja na viwanda vikubwa.
Ndio.
Yako maeneo katika shughuli za ukandarasi haingii Mswahili.
Kwa nini?
Wana siri wanazitumikisha kwa majini. Ziko kazi lazima zifanywe na majini. Zipo. Waulize wakandarasi wote wanaojenga madaraja na vitu vikubwa vikubwa. Kuna wakati eneo la ujenzi linafanyika, Waswahili na watu wa nje wote wasiohusika na ile jambo hawahusiki, wanakuwa wakubwa na watu wachache kufanya baadhi ya vitu. Sio kuficha teknolojia, kuficha nguvu ya teknolojia inayotumika kufanya kazi katika maeneo. Wazungu wanawatumia sana majini katika kufanya kazi ili kupeleka yale yanayotakiwa. Nataka nikupe siri leo uijue katika maisha yako na mtazamaji wangu aijue.
Ndio.
Teknolojia ya simu inatumika na majini. Yaani leo nataka nitoe elimu watu wajue. Yaani kinachofanya mtu anapigiwa simu hapa alafu ile sauti anaisikia Marekani. Kinachofanya mtu anapiga picha hapa alafu inaonekana live Marekani. Hii nguvu ya kuunganisha picha Marekani na Tanzania, hii nguvu ya kuunganisha sauti hapa na Tanzania, hii nguvu ya kuunganisha nguvu hapa na kwenye satellite ya angani ya kubeba mawimbi, nguvu ya jini inatumika kwa kiasi kikubwa kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu yanayotiiwa na viumbe visivyoonekana.
Wewe umeifahamu vipi hiyo?
Mimi si